Hivi unajua kuna watoto yani uko tayari kumpeleka boarding, sio kwa sababu akasome, ili upumuzike nyumbani. Unawaambia walimu hivi, wakati wa holiday watoto hawaruhusiwi kujisomea hapo hapo, ili niongeze hata ada, niongeze hawa nasoma tuition. Wanafikiri una uchungu naye, kumbe unasema bora baki huko ili moyo wangu uwe salama. Yani kuna watoto kuishi nako utafikiri kapepo kalitoroka kuzimu, alafu kako hapo nyumbani, alafu nashangaa ni katoto kako umekarandisha, lakini tabia kalizonazo hapo nyumbani zinatisha. Kuna tutoto pale nyumbani hata kuangalia taarifa ya habari ya mwezi, kananyang'anya remote, kanaweka katuni. Mnamwambia tuangalie kidogo nani taarifa. No, I'm watching cartoon. I'm sorry daddy, don't confuse me. Daddy anakuwa mpole, anahama kwenda chumbani. Ndio maana nyumba nyingine wameamua kununua TV mbili ya baba ili wasigombee remote. Maana litoto likishika remote baba hagusi, mama hagusi, anachagua programu anazotaka kuangalia yeye. Litoto linawaamulisha hata vyakula vya kupika. Sasa unapika nini? Ah, nataka tule sime na no, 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 sime hapana hapa. Sime haiwezi kulika hapa. Wali, nyama, kuku. Utafikia analeta budget. Yaani ni shida. Anatamani awachagulie na chumba cha kulala, kwamba hicho mnacholala nakipenda mimi, nyie chagulieni kingine. Yaani kuna mitoto inaishi mule ndani, utafikiri falme la Mswati. Wazee hawakohoi, linawaaibisha mbele ya wageni mpaka mnaona aibu. Anamfokea baba yake mbele ya wageni, anajaribu sasa, hey! Katoto kabisa kanamwambia shut up. Baba anabaki, watoto wa miaka hii, watoto wa miaka hii. Hili litoto lenye kiburi linakuondolea hamu. Lakini kuna watoto hata akiwa shule unatamani arudi akusalimie aende tena, unatamani umtembelee, unatamani ukae naye. Akitoka shule unatamani ukatafute shuka umbebe kidogo mgongoni. Yani toto linafika mahali yani unalitamani kuliona, kwani linyenyekevu, lina heshima, linaheshimu wazazi wake, linasikiliza mnachokisema, linatunza maadili, linalinda ushuhuda wa Ukristo wenu, linawafanya mlitambulishe mbele ya watu hata wasipowauliza, huyu ni mtoto wetu, huyu ni mtoto wetu. Kuna watoto hata kuwatambulisha mbele ya watu unaona shida. Unasema tuna watoto watatu wanne, wanasema wako wapi? Walikuwa.